Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update mpya kabisa. Hii hapa bwana inahusiana na mwanadada au mwanamama anayekwenda kwa jina la Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady. Sasa Zari, kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba ametoa kama shout out kwa upande mmoja au mwingine, ameonyesha jinsi gani anavyo spend time kwa sasa hivi, yuko karibu kabisa na wanae, na ukizingatia kwamba ilikuwa ni siku chache tu zilizopita ilikuwa ni birthday ya mwanae wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Nillan, Prince Nillan alikuwa amefikisha umri wa takriban miaka 4 hivi, na alipata love kutoka sehemu tofauti tofauti Dar es Salaam, ambapo babake ndipo anapoishi, anamzungumzia Diamond Platnumz, na pia vile vile kule South Africa kwa mamake, na alifanyiwa party moja kali sana, lakini kabla ya party alipelekwa kwa ajili ya kwenda ku have fun, ambapo alikwenda wanaita horse riding, yani alienda kuendesha farasi pamoja na dadake Princess Tiffah. So ni kwamba Nillan kwa sasa hivi ana miaka 4 akiwa kama first child, first son wa Diamond Platnumz, na yeye pia mwenyewe Zarina Hassan alikuwa akitumia hilo neno kwamba alitagi kama vile first son of Diamond Platnumz, Prince Nillan akiwa ndo mtoto wa kwanza kabisa wa kiume wa Diamond Platnumz. Huyu hapo ndo Nillan, na alikuwa amefikisha umri wa miaka 4, kwa sababu ukitazama watoto wengine wa kiume wawili wa Diamond Platnumz, namzungumzia kama vile wakina D Dylan pamoja na Nasib Junior, wamekuja wakiwa kama watoto waliofuata, yani ina maana kwamba kaka yao ni Nillan. Bwana. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba siku ya leo Zari alikuwa akienjoy, aki have fun kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba aliposti video akiwa anacheza moja kati ya ngoma ambazo kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba ndo number one song in the world, kwa sababu ime top charts kibao za iTunes, ambapo ndio maana hata ukipita Instagram unakutana na ile challenge mpya kabisa ambayo ameanzisha Diamond Platnumz kwamba kwa sasa hivi ukiuliza kwa wale watu ambao wanatumia iOS, watu wanaotumia iPhone, iPad na vitu vingine kama hivyo, ukimuuliza Siri mule ndani kwamba namba ni nyimbo gani ambayo sasa hivi ina top chart, yani nyimbo ambayo inakimbiza on iTunes, utaambiwa kwamba ni Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Kwa hiyo goma hilo bwana ni kwamba sasa hivi lina show, linapokea love all over the world, yani duniani kote kwa sasa hivi wanafahamu wimbo huo wa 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 Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady ni kwamba ameposti video akiwa yuko kitchen, akiwa yuko jikoni, yani anapika, na kipindi yuko jikoni alikuwa yuko na binti yake the one and only, tunazungumzia the one and only princess wa Diamond Platnumz. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Princess Tiffah. So alikuwa Zari bwana alikuwa yuko na binti yake Princess Tiffah, wakiwa jikoni wanapika, na wakati huo huo Zari alikuwa anakata miuno. Bwana, tunaweza kusema kwamba alikuwa anacheza na kufurahia na ku have fun. Kipindi hicho ana spend time na mwanae, walikuwa wakipika, lakini Zari alikuwa anacheza wimbo wa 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 Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So ni kwamba video hiyo ambayo ameiposti Zari the Boss Lady mpaka hii leo ni kwamba ina takriban ya views 583,000, almost inakaribia kabisa 600,000. So ni moja kati ya video ambayo imeangaliwa sana katika ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady ukilinganisha na video nyingine kibao. Na video hii hapa ina muda mchache sana, lakini views ni kibao, watu wana enjoy sana vitu ambavyo vya fun ambavyo wanavifanya Zari the Boss Lady, na watu ni wengi sana wamekuja kudondosha maoni yao kuhusiana na hiyo video ambayo inamuonyesha Zari akiwa yuko na binti yake jikoni wanaimba na wakicheza mziki. So comment zimefika takriban 2500 hivi, na watu wengi sana wametoa comment positive kabisa kwa Zari, ambapo kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba ayo, ameandika hapa Siri who the best dancer of Wa, akaweka pale emoji za kucheka. Yani Siri kama vile alikuwa anauliza kwamba Siri, who's the best dancer, alikuwa anamaanisha kama vile ni Zari the Boss Lady. So watu pia wameendelea kusema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba eti mwingine amedai you are living her dream life, eti dunia ina mambo jamani. The universe is not fair. Yani kuna mtu anadai kwamba Zari anaishi maisha ambayo Watu wengi sana wanayaota. Yani kuna watu ambao wanaota maisha ambao wanaishi Zari, lakini Zari ndio maisha yake halisi. It means kwamba yani Zari anaishi maisha mazuri mno ambao kwa watu wengine ni kama ndoto zao tu za usiku. Kuna mtu hapa anaandika, kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Mama Helen, Mama Helen Allen ameandika kwamba hakuna raha duniani unapata kama ukijua wewe ndo kila kitu kwa mwanaume, na azunguke na ajishebedue, ila kwako hapindui, ndo kila kitu kwake. Hello, hii feelings hata sie masikini tuna enjoy. Wengine wanafichwa, wewe atakuweka tu hadharani. Yani akiwa anamaanisha kwamba hii hapa alikuwa kama vile ana refer kwenye mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz. It means kwamba Zari ni kama vile ndiye mwanamke ambaye kwa namna moja au nyingine Diamond hapindui, japokuwa anakuwa na wasichana wengine kibao, lakini bado kwa Zari ni kama vile atazunguka, lakini atarudi hapo. So ni kwamba watu wamekuja wamedondosha maoni ni mengi. Kuna huyu hapa ameandika, kwa huyu hapa Salt ameandika Salt Paper, yeye ameandika kwamba that's my queen, shaking what her mama gave her, shake it baby girl, kona. Yani ameandika hapo kwa Kizulu kona, so ni neno la Kizulu. Whatever you're cooking will taste good, not after these moves. Yani amesema kwamba yani chochote kile ambacho Zari anapika hapo jikoni lazima kitakuwa ni kitamu kutokana na the way anavyo dance. So all in all ni kwamba comment ni nyingi. Kuna mtu hapa anaitwa Manage Samsam ameandika kwamba bwana, this is what called living, yani hicho anachokifanya Zari ndo kinaitwa maisha. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, lakini all in all ni kwamba kila mtu anadondosha comment zake kuhusiana na action ambazo alikuwa anafanya Zari akiwa na have fun na enjoy maisha, hususan yuko na binti yake, wanapika huku wanacheza wimbo wa baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, wimbo ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri sana. Nazungumzia wimbo wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. So that's what happened. Bwana, ukiwa kama mdau, hebu dondoshe maoni yako katika comment section, na wewe pia je, uwaga unafanya kitu gani huku ukiwa unacheza mziki? Zari uwaga anacheza mziki huku anapika. Je, wewe unakuwaga unafanya nini huku unacheza mziki? Mimi huwaga labda nikiwa bafuni naoga ndo huwaga nacheza mziki. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay comment zote tutakazokuwa tunaziona. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi. Hakikisha una like, una share na kusubscribe.